Akasema ngoja sasa tuone kama mimi sipo, je, mnaweza kufanya kazi nyewe wenyewe? Letu wakamwamsha Bwana Yesu Kristo ali hai, na yeye alipoamka akaituliza bahari. Wakamwambia kwamba oh, angalia mwalimu, dhoruba kali inatokea, tufani imeweza kuvuma. Akawaambia tulieni. Aliponyosha mkono akaamuru pepo za bahari zikaweza kutulia, akaamuru pepo za bahari zikaweza kutulia, na safari ikaendelea mbele bila kukatisha tamaa. Sasa na mimi niko mbele zenu watu hapa Kibaoni, ewe kijana unasikia sauti, ewe baba unasikia sauti, ni bora ukakimbia kwa Yesu ukaweza kumshirikisha habari zako, ukaweza kumshirikisha shida zako, na ataweza kuonekana, ataweza kuitika, ataweza kuitika kwa ajili ya kuweza kujibu, ataweza kuitika kwa ajili ya kuonyesha njia ya kuweza kutokea, kwa sababu unakuta mtu ana familia, yani ana watoto, ana mke, halafu watoto hawapendi shule au wamesoma wakaishia njiani, haujui wapeleke wapi. Wewe ukiwaleta tu kwa Yesu, shida zote lazima zitaisha. Ukiwaleta tu kwa Yesu, shida zote lazima zitaisha. Ukiwaleta tu kwa Yesu, matatizo yako yataisha. Hiyo ni biashara imekwama, ninakwambia hivi, ukileta matatizo yako, ukileta shida zako zote kwa huyu Yesu, kwa huyu Baba ambaye anaokoa, ambaye analinda, ambaye anaganga, ambaye anasamehe, ataweza kuonekana katika hiyo shida yako, ataweza kuonekana katika matatizo ambayo unapitia. Unamkuta mtu anapitia ugonjwa fulani, ka ugonjwa amesha kaita eti ni ka ugonjwa ka familia, ugonjwa umeshauita eti ni ugonjwa wa ukoo, ugonjwa umeshauita. Yaani sasa utasema ni ugonjwa wa taifa. Yaani mtu unaposema kwamba huu ni ugonjwa wa familia, tayari umeshajinenea mabaya. Lakini kama ni ugonjwa ulikuwa umekupata wewe, ukimwita tu huyu Yesu ataweza kuonekana, ataweza kukutibu na kukuponya na zile shida zote ambazo shetani anakuwa ametawala. Yaani shetani ndiye anakuwa ametawala kwa huo wakati, kama jinsi ambavyo wanafunzi walikuwa wameona tufani imevuma sana. Walipokumbuka kumuita Baba, kumbuka kumuita huyu Yesu Kristo aliye hai, akaweza kuonekana, akaweza kuonekana. Na wewe nakwambia, ukileta shida yako, ukileta matatizo yako kwa Yesu Kristo aliye hai, ataweza kujibu, ataweza kuonekana. Sasa ni wakati wa kuweza kukimbia kwa Baba na kuleta matatizo yako. Sasa ni wakati wa kuleta matatizo yako. Ewe baba unasikia sauti hii, ewe mama unasikia sauti hii, sasa ni wakati wa kuja kwa Baba. Sasa ni wakati wa kurejea kwa Kristo, wa kurejea kwa Kristo, kwa maana nyakati za mwisho zinakuja ambapo utamuita na yeye atakuwa ashasema muda umekwisha, muda umekwisha. Sasa kabla muda utaisha, ni bora ukaja sasa. Kabla nyakati hizo hazijafika, ni bora ukaja sasa, ni bora ukaja sasa. Yaani ni starehe imekuwa starehe, kila umeshaweka na ratiba kwamba siku ya Jumamosi ni siku ya starehe. Yaani nitaenda mara, nitaenda klabu fulani, nitaenda sijui mara sehemu fulani, nitaenda mara wapi kwa ajili ya kustarehe tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakuta ana pesa lakini anakuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani. Unafikiri ataweza kuenjoy maisha yake? Ataweza kuenjoy vizuri na pesa alizonazo au kuzitumia kama jinsi alivyokuwa anahitaji? Hata kama ukiwa na makampuni, mabilioni na mabilioni ya makampuni ulimwenguni, lakini kama una shida ya kupata ugonjwa wa kimwili tu, hauwezi kupata raha yoyote, hauwezi kujisikia vizuri, kwa sababu shetani anapokutawala ukashindwa kumwita Bwana, ukashindwa kumwamini huyo Kristo, ukashindwa kumkubali, lazima utapata shida. Sasa kabla shida zijaweza kuonekana, hazijaweza kutawala vya kutosha, zikakuwekea na sugu, zikasema huyo tushamzoea, huyo tushamzoea, shida ni za kwake, matatizo ni ya kwake, hawezi kupata raha. Oh, imeandikwa wapi? Yaani imeandikwa wapi kwamba wewe ni wa shida tu? Imeandikwa wapi kwamba utakuwa maskini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukirejea kwa Yesu ukasema unamfuata huyu baba, ukirejea kwa Yesu ukasema unamwita yeye, ataweza kuonekana kama jinsi ambavyo neno la Bwana linasema katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, neno la Bwana linasema ya kwamba niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema Bwana wa Bwana, utakapomwita naye ataweza kuonekana. Ewe kijana, ukimwita baba huyu Yesu Kristo aliye hai ataweza kuonekana katika shida yako. Ewe mama uliyesumbuka sana, ukimwita huyu baba ataweza kuonekana katika shida uliyokuwa unasumbuka nayo. Tatizo watu wanashindwa kutokuamini. Yaani ni jambo lenyewe ni kuamini. Unaaminije? Ukishamwamini tu huyu Yesu.